Waje. Wenye bakuli waje, wenye sahani waje, wenye pipi waje jamani.
Waambie nyama wanawekewa hawatakiwi kunusa. Tena wasisitize nyama ni nyingi. Umenielewa?
Wewe unajua?
Unasemaje?
Kwani unajua?
Wewe. Sio huko.
Salama kwema?
Kwema bwana.
Safi, karibuni.
Asante.
Naona leo tuna ugeni hapa.
Ah, bwana. Rafiki yangu. Kawaida.
Mambo dada?
Poa, mzima.
Safi, mzima.
Mzima.
Ila dada una nywele zako nzuri. Yani nywele zako kweli nimezipenda yani. Hebu niangalie na huku. Huku. Hebu toa mkono basi na wewe. Yani nywele zake nzuri kweli sana. Inama vizuri basi na wewe. Angalia, toa mkono, toa mkono mama. Yani nywele zako kweli nimezipenda dada yangu. Sasa mimi natoka, ngoja niende zangu hapo gengeni.
Na. Basi sawa.
Haya, poa, kwaheri.
Haya.
Haya, bye.
Bwana, huyu mzoee ndugu yangu, maana ni mcheshi kachangamka kweli yani.
Hii inawezekanaje? Yaani ghafla tu mtu sijazoeana naye ananishikashika nywele tu yani. Ha?
Itabidi umzoee tu maana nangu ni mcheshi sana. Kama ndimu za Kariakoo.
Ndo dakika ngapi tu tayari kanizoea jamani.
Kama nilivyokuambia tu awali tunaishi na yule binti, lakini ni mcheshi sana.
Sawa.
Okay, hapa ndo nyumbani, karibu sana.
Sawa, mimi nimepaona. Nashukuru.
Okay, ngoja nikusindikize basi ili uwahi nyumbani kwenu.
Poa.
Naona maendeleo yamekuwa makubwa sana. Eh? Nashukuru sana leo umepajua nyumbani kwetu. Na nilikuwa siamini kabisa kama utafika nyumbani kwetu. Na ndio maana umepajua leo hii. Labda tu nikutoa wasiwasi. Mimi ni mwenyeji sana katika hichi kijiji. Na ni mzaliwa wa hapa hapa katika hichi kijiji. Isipokuwa nilitoka kwa muda mrefu sana katika kazi zangu za kujitafuta Dar es Salaam. Na ndio maana leo hii nimerudi.
Sawa bwana, karibu sana.
Asante sana. Sasa nia na madhumuni kuja katika hichi kijiji ni kuja kutafuta mchumba wa kuoa.
Bwana karibu. Kama ni wachumba hapa kwetu wamejaa. Kwa hiyo ni wewe tu kujichagulia. Utakayemtaka yupo. Kila design ipo. Kwa hiyo ni wewe tu.
Okay, ila shauri.
Marhaba, vipi?
Safi kwema.
Kwema upo?
Nipo ndugu yangu.
Naona umetulia pale bibi sori.
Nipo bwana mjomba, unajua tena kukaa nyumbani peke yangu naona naboreka.
Eh? Naona upo na mtoto mzuri hapo.
Bwana, nipo na rafiki yangu bwana, mfanya mgeni wangu.
Ndio wanaume huo mjomba.
Ndio.
Haina shida mjomba, mimi napita.
Haya mjomba.
Haya mjomba.
Haya. Mjomba wangu ule bwana.
Mjomba, hebu njoo mara moja mjomba.
Ah.
Eh.
Naam mjomba.
Niambie mjomba.
Safi.
Naona upo na mtoto mzuri mjomba.
Ah, tena rafiki yangu tena.
Changamkia fursa mjomba.
Fursa sijakuelewa mjomba.
Mjomba, huo ndio wanaume. Ukisikia wanaume ndio huo. Inatakiwa mjomba uoe na umeshafikia sasa hivi kuoa. Yaani hapo umenifurahisha sana mjomba.
Mimi lakini rafiki yangu tu.
Sawa mjomba, hata kama rafiki yako anatufaa yule mjomba.
Anatufaa?
Sasa huo ni mjomba anatufaa kabisa yule mtoto.
Hapo sijakuelewa mjomba. Anatufaa kivipi?
Hamna kipolo cha ugali mjomba, kuna kipolo cha ubwabwa. Baadaye mjomba tutakutana nyumbani.
Mke wangu, hali mpaka lini? Nimekusikia muda mrefu sana ukiwa unalia. Jambo limeshakwisha kutokea. Haina budi uliendelee kulifikiria sana kwenye akili zako. Fanya limepita ili upate kuweka nafasi ndani ya moyo wako ufanye mambo mengine. Si unanielewa mke wangu? Sio unakaa unalialia tu.
Mume wangu, haujui uchungu ninaopata mimi. Yule ni mtoto wangu, nimemweka miezi 9 tumboni. Avule wanakufa, ni bora angekufa tu nikazika maiti yake, lakini anakufa hata maiti yake sijaiona, imepotea tu. Mume wangu, inauma sana, inauma, inaumiza mume wangu.
Najua mke wangu, jambo akilipanga Mwenyezi Mungu, binadamu huwa hatuna uwezo wa kupangua. Mimi ndo baba mwenye mtoto, si unajua, na mimi na uchungu vile vile, maiti ya mwanangu hatujaiona, lakini tufanye jambo limepita. Muda huu mke wangu, tukae tufikirie jambo lingine la kufanya, sio kila mara kukaa kufikiria hilo tu.
We mtoto unaenda wapi?
Kakangu umeona wapi?
He. Ina maana wewe mtu mzima?
Wewe Vipi? Kwani mimi unaniona kipande?
Nilitaka nikusaidie lakini wewe unaonekana ni binti ambaye hufai kusaidiwa kabisa.
Fuata mambo yako, sio ya watu. Hata na wewe shobo tu.
Kaboko, inauma na inachoma katika moyo. Ingekuwa we ni mwanamke umebeba mimba miezi 9, unazaa mtoto anafariki, afu maiti inapotea, hujazika maiti ya mwanangu. Kaboko, inauma, inaniuma mimi kama mwanamke, inaniuma. Nimemweka mtoto wangu, nategemea furaha ya mwanangu, nategemea sasa ingekuwa nacheka na mwanangu, lakini nai
Basi mke wangu, usilie mke wangu, unanielewa? Usilie, mimi ndo baba wa yule mtoto na mimi na uchungu mke wangu.